Mambo zenu vipenzi vyangu, mko poa? Natumai mko poa kabisa. Mimi namshukuru Mungu. Nilikuwa sipo, nilikuwa nimesafiri kidogo, lakini nimerudi. Namshukuru Mungu niko poa kabisa. Tunaendelea na story ya G. G anasema aliamka siku hiyo alikuwa na mawazo sana. Anatafakari yale aliyoambiwa na yule mtoto wa yule dada, ni marehemu sasa, lakini anasema ndio hivyo, alichukuliwa kimazingira akawa ameambiwa hayo maneno. G anasema aliamka akaenda kwa yule msichana akamwambia, hivi unaonaje kama tukipanga safari ya kurudi mikoani hata kwenda kusalimia? Je, anasema alikuwa anamwandaa yule dada kisaikolojia ili mradi yule msichana mwenzake atake kuondoka kwenye ile nyumba. Maana anasema yani mawazo ya kuondoka kwenye ile nyumba yule msichana alikuwa yani hataki kabisa. Unajua? Yani ni kama umepumbazwa fulani hivi. Yani anasema ile nyumba ni kama ilikuwa na mazindiko. Yani msichana akiingia mle ndani kutoka sio kawaida. Yani unakuta ile ni mtu na hamu ya kuondoka lakini bado upo, bado upo, bado upo. Na hisi kuna wasichana wanapitia hali kama hizo. Ukiona unateseka kwenye nyumba fulani bado upo tu, bado unahisi kuwepo, yani unaona ukiondoka sijui itakuwaje, una uoga fulani, sijui nitafikaje kijijini, ujue kuna kitu umefanyiwa. Basi yule msichana akamwambia niende kufanya nini wakati hapa naishi tu vizuri na watumia kwetu pesa na maisha yanaenda na wanafurahi kwa sababu dada ameniongeza mshahara. Ni nyumba gani utalipwa 150,000 bila kufanya kazi yoyote? Angalia toka fulani afariki akawa amemtaja mtoto wa yule mdada, lakini bado dada ananilipa hela tu nzuri na ananifanyia tu ukarimu. Unajua je, anasema akaa ameshangaa, amemshangaa yule msichana akasema hapa kuna namna. Akaambia bwana, unajua kurudi mara moja moja kwenda kusalimia wazazi ni kitu kizuri. Anasema wakawa wamepiga piga story, dada akasema nitakuja nijaribu, nitakuja niongee na dada siku moja nitaenda. Je, anasema waliendelea kuishi mle ndani. Lakini anasema siku moja yule msichana mwenzake akaja kumwambia Ji, yani alikuja kumfuata chumbani kwake asubuhi asubuhi, akamwambia Ji, yani leo sijalala usiku kucha. Ji akamwambia kwa nini hujalala? Anasema nilikuwa naota ndoto za kutisha. Yani nilikuwa naota ndoto za kutisha. Akamwambia ni hiyo ndoto ulizokuwa unaota. Anasema yani nilikuwa kwenye hii nyumba yani nikajiona niko mwenyewe kabisa, yani taa zimezimika, lakini kulikuwa na taa moja tu ndio inawaka. Nilikuwa nasikia kitu kinafuka kinafuka kama chatu kubwa. Unajua, nikawa natembea kuangalia ni nini kipo, nikawa nawaita nyinyi wote, mlikuwa hampo yani. Yani nyumba ilikuwa inaogopesha, nyumba ilikuwa inatisha vibaya mno. Anasema ile kutembea tembea hivi karibu na korido, yani kwenye korido ile ya kule, akawa anaonyesha kwenye kile chumba sasa ambako anaishi lile joka. Anasema nikawa nimemuona kiumbe mmoja ni joka dada, yani akawa kwa sababu je anasema huyu msichana mwenzake alikuwa ni mdogo, je alikuwa ni mkubwa kidogo. Akaambia dada Ji, kuna yani niliona mnyoka mkubwa, unajua mkubwa, akawa anakimbia, akawa ananikimbilia, anataka kunimeza. Unajua alikuwa ananikimbilia, yani anakimbia akawa amenishika, yani akawa amenizongazonga hivi mwilini, yani amejiviringisha kwenye mwili wangu, akawa anataka kunimeza hivi, lakini wewe ukawa umetokea, ukawa mwambia wewe muache, yani kama ukawa umemwamrisha fulani hivi, akawa ameniacha, akawa ametoweka tu, mimi sikujua alipo yani alipotokea, yani alipotowekea, yani anasema akajikuta, yani nilijikuta nimezimia, lakini nilikuja kushtuka niko chumbani kwangu, yani niko chumbani nimelala, lakini nilikuwa nimejikojolea. Yani dada Ji, leo nimejikojolea. Yani ni ndoto za Alinacha, lakini hii ndoto inanitisha sana. Unajua, anasema Ji, anasema alishtuka, lakini hakutaka kuonyesha ule uoga. Ji anasema kama amejichekesha tu kinafiki, akamwambia wewe, hizo ni ndoto za kujikojolea, yaani umejikojolea kitandani leo. Anasema akawa amemliwaza, amemfariji, lakini Ji anasema kengele ya hatari ilikuwa imeshalia kwenye kichwa chake. Unajua yule mtoto alimwambia hilo joka lazima linafikaga muda fulani linameza mtu, yani linameza mdada wa kazi. Wadada wa kazi wanaokuja kwenye ile nyumba ni wanaishia tu hivyo hivyo, yani unakuta haujulikani ulipoenda. Je, anasema kuanzia siku hiyo, anasema alimwambia tulale wote, mimi sitaki kukuacha ulale peke yako, kwa hiyo tutalala wote kuanzia leo. Yule msichana anasema kweli, kwa ile ndoto niliyoota siwezi kulala peke yangu. Je, anasema alianza kulala na yule msichana. Anasema akiwa anatumikia, yani akawa anaanguka kimazingara, yani ni wanamke kimazingara. Yule msichana wa kazi hajui kitu chochote. Je, anaenda anaendelea kulitumikia lile joka, anasema akawa anapanga mbinu sasa ya kulimaliza. Lakini anasema siku moja mchana dada yake alimtoa, yani twende tukanunue vitu Ji, unajua mavyakula ya kwenye lile joka. Na kitu kingine Ji anasema walikuwa wananunua mavyakula ni mengi, na yule msichana mwingine walikuwa wanayaweka mle mle jikoni, lakini yule msichana mwingine alikuwa haoni. Ni kitu kingine kilikuwa ni cha ajabu sana. Anasema kweli duniani kunao uchawi.
Wewe huamini uchawi lakini uchawi upo. Je, anasema walienda na yule dada na ndo walivyoenda kule sasa kununua vitu, wakawa wamepitia kwenye mgahawa fulani, wakawa wamekaa. Je, akamuuliza yule dada, hivi dada, ni kwa nini unafuga kile kiumbe mle ndani? Unajua ni kitu hatari sana. Siku kikikugeuka, yani kinaweza kukutafuna hata wewe, kinaweza kukumeza. Yule msichana akasema wala mimi hakiwezi kunizuru, na ni story ndefu sana. Ni story ndefu sana. Akamwambia unajua ji, watu wanaishi kwenye majumba magorofa, sio wote wanaishi kwa kutafuta mali zao kihalali. Kuna watu wengi sana wanatumia njia nyepesi, na ukitumia njia nyepesi ndo madhara kama hayo. Na akamwambia ji, kwenye maisha ukija yani kuwa sawa kabisa kwenye maisha yako, usije kuruhusu vitu kama hivi ukavifuga vitu kama hivi, ni vitu hatari sana. Je, anasema sasa kwa nini unafuga? Akamwambia ndo kishanitokea, yani siwezi kukataa hiyo hali ji, nasubiria tu matokeo. Akamwambia yani dada, huwezi kubadilisha, yani labda uende kwa wachungaji. Lakini yule dada akamwambia ji, acha kuongelea mambo ya wachungaji hapa, kwa sababu ni kitu hatari. Unachokifanya, unachokisema ina maana kinasikika, kuna sehemu kinasikika. Je, akajiuliza kuna sehemu kinasikika, ina maana maongezi yangu mimi na wewe kuna sehemu yanasikika. Yule mdada akamwambia ndio, yani kuna sehemu lazima yanasikika maongezi yetu.